Asante kwa kukaa nasi. Hii ni Habari Clouds, mimi ni Godfrey Kusolwa. Leo ikiwa ni nusu mwaka sasa, ikiwa ni Juni mosi mwaka 2020, na yapo mambo mengi ambayo unatafakari kuhusiana na kipindi cha miezi mitano yote mpaka huu mwezi wa sita ambao sasa unakamilisha nusu ya mwaka. Nazungumza hivi kwa kuwa leo hii dunia inaadhimisha siku ya wazazi. Bila shaka ni siku muhimu sana, kama ambavyo mwenzangu pengine Jacob Mbuya ambaye tutakuwa naye atakupeleka viwanjani pale baadaye, anaweza akazungumza lolote kabla sijasema lolote. Jacob, leo siku ya wazazi bwana.
Ni kweli kabisa, leo ni siku ya wazazi na mimi pia najivunia kuwa nasherekea siku ya wazazi hapa duniani. Nafikiri ni kitu kizuri, ni jambo jema kwa kila mtu kupata faraja ya kuwa mzazi au kuwa na wazazi. Kwa hiyo hii siku inamuhusu kila mtu aliyekuwa na wazazi, lakini naye aliyekuwa mzazi pia.
Bila shaka naona wanasema kwamba hakuna jambo jema kama kuwa na familia, na mwenye familia basi lazima atawajibika kama mzazi.
Nice kabisa. Kabisa.
Takuhabarisha hilo baadaye, lakini Jacob Mbuya atakupeleka viwanjani, na kikubwa mimi hapa nitakupitisha katika tochi, lakini 101 live, mwewe na uchumi zoni. Usiondoke. Tuanze katika tochi na namulika baada ya kukaa nyumbani kwa takribani kipindi cha miezi miwili hivi kupisha janga la virusi vya corona, hatimaye wanafunzi wa vyuo vikuu na kidato cha sita leo rasmi wameanza masomo yao. Azizi Kindamba amefika chuo cha usimamizi wa fedha IFM na mkuu wa chuo hicho yeye kalizungumzia janga hilo na kaeleza kwamba wao limepita salama na hakuna mwanafunzi aliyedhurika.
Ilikuwa ni Road to Juni Mosi, na leo hii rasmi Juni Mosi mwaka 2020 siku ya Jumatatu, ambapo rasmi vyuo vimefunguliwa katika maeneo mbalimbali nchini baada ya kufungwa kwa takribani miezi miwili kufuatia kwa kuwepo kwa janga la ugonjwa wa COVID-19 unaosababishwa na virusi vya korona. Hivyo serikali kuamua vyuo vyote kufungwa, na leo hii baada ya agizo la Rais Dr. John Pombe Magufuli vyuo vimefunguliwa na wanafunzi wanaendelea na masomo. Na hapa ni chuo cha usimamizi wa fedha IFM, ambapo na wenyewe ni miongoni kati ya vyuo ambavyo leo hii vimefunguliwa. Ukifika hapa unakuta tahadhari kubwa sana inachukuliwa. Mwanafunzi kabla hujaingia ndani unapata nafasi ya kusafisha mikono yako kwa maji tiririka, lakini pia na maji ambayo yamechanganywa na dawa maalum kabisa. Tupata nafasi ya kuzungumza na mkuu wa chuo hiki kuzungumzia tahadhari hii ambayo imechukuliwa kwa siku hii ya leo, ambapo rasmi vyuo vimeweza kufunguliwa.
Tumeanza kupokea vijana toka jana kwa wale ambao wanakaa hostel hapa. Tumewapokea, tunawapa miongozo, tuna matangazo yapo, kuna elimu inatolewa, tunashirikiana pia na idara ya afya ya wilaya ya Ilala kutoa elimu, lakini pia tumeungana na serikali ya wanafunzi kutumia wanafunzi wenyewe. Tuna vijana 24 ambao tunawatumia hasa kutoa elimu ya kukaa mbalimbali, social distancing.
Baada ya kuzungumza na mkuu wa chuo hiki cha usimamizi wa fedha IFM, tumepata nafasi pia ya kuzungumza na waziri wa afya wa serikali ya wanafunzi wa chuo hiki ambaye yeye ndiye Ummy Mwalimu, kwa maana ndo anayesimamia afya za wanafunzi katika chuo hiki. Yeye akatuambia wakati huu wagonjwa wa COVID-19 na leo wakiwa wameanza rasmi masomo wanachukuaje tahadhari, lakini pia kuwatahadharisha wanafunzi wengine.
Siku ya leo tumejiandaa toka awali kwa maandalizi ya kurudi chuoni kwa kuhakikisha kila eneo lililokuwa la watu wana msongamano tunaweka maji tiririka na vitakasa mikono, na pia kuhakikisha kwamba wanafunzi wanavaa barakoa wanapokuwa ndani ya mazingira ya chuo.
Na vyuo vimefunguliwa na wanafunzi wanaendelea na masomo yao kama kawaida. Somo kubwa lilotawala hapa ni tahadhari, tahadhari, tahadhari. Ukifika hapa unakutana namna gani wanafunzi wameweza kutii somo hili la tahadhari, kwa sababu kila mmoja hapa amevaa barakoa na maisha yanaendelea kama kawaida, huku tahadhari ndio ikiwa somo kubwa ambalo kila mwanafunzi analizingatia. Korona ipo na ili kuweza kuidhibiti ni kuchukua tahadhari. Mimi naitwa Azizi Kindamba.
Shukrani Kindamba. Tuangalie Katika kumulika swala lingine, mwanaume aliyefahamika kwa jina la Samuel Josia, mkazi wa mtaa wa Bomani wilayani Sengerema huko mkoani Mwanza, yeye amekutwa na mke wake Shangwe Kababa wakiwa wameuawa ndani ya nyumba waliokuwa wakiishi. Ntibashima Edward anasimulia taarifa hii iliyoandaliwa na Emmanuel Ibrahim.
Kwa mujibu wa mashuhuda wa tukio hilo lililotokea siku ya Jumamosi majira ya saa 8 usiku, marehemu Samuel Josia anadaiwa alimchoma kisu tumboni mke wake na kisha yeye kujichoma moto mwili mzima. Joseph Kwangu ni mtu wa karibu na marehemu, anasema aliwahi kudokezwa kuhusiana na mgogoro uliokuwepo baina ya wanandoa hao wawili na walifanya suluhu ikiwemo kuwahusisha wazazi wao.
Kwa muda mrefu wamekuwa wakiishi na hatukujua kama kuna chochote ndani yao. Matatizo ni sehemu ya jamii, na kwa hiyo kunapokuwa na tatizo baina ya mtu mmoja na mwingine, na hasa katika maisha ya ndoa, ni vizuri pia kuwa wazi kwa ajili ya kutaka msaada.
Chanzo na sababu hasa bado ndio polisi wanachunguza na madaktari wanachunguza, basi tunasubiri wao watatuambia, lakini mimi ninatambua tatizo hilo kwa staili hiyo. Marehemu ameacha mtoto mdogo wa umri wa miaka 6.
Kamanda wa jeshi la polisi mkoa wa Mwanza Jumanne Mriro amethibitisha kuwepo kwa tukio hilo.
Kawasha moto hiyo nyumba na yeye mwenyewe akajichoma akafunga kwa ndani. Mgogoro upi ndio tunachunguza, kwa sababu ambaye angeweza kueleza kwa kina amekufa na mwingine X amekufa na Y amekufa. Kwa hiyo ni habari sasa tunazozipata sasa kutoka kwa majirani, kwa ndugu, swala ambalo linahitaji utulivu ili watu wasiongeze jambo au wasipunguze jambo, lakini hakuna ubishi au watu wamekufa wote wawili.
Marehemu wote wamepumzishwa katika makazi yao ya milele ambapo mwanaume amezikwa wilayani Sengerema na mwanamke akiwa amezikwa nyumbani kwao huko mkoani Kigoma.
Haya. Wakazi wa mji mkuu wa Urusi Moscow wameruhusiwa wao kuanzia Jumatatu wiki hii kuanza kutembea katika maeneo tofauti ya mji huo kwa masharti ya kutokaribiana, lakini kwa umbali wa mita 1. Jacqueline Kombe anasimulia zaidi.
Hatua hii imechukuliwa kwa mara ya kwanza baada ya majuma 9 ambapo wakazi wa mji huo wametakiwa kusalia ndani katika kudhibiti maambukizi ya janga la COVID-19. Baadhi ya biashara katika mji huu wenye wakazi zaidi ya milioni 12 waliotakiwa kusitisha shughuli zao mwishoni mwa mwezi Machi kutokana na mgogoro wa kiafya uliosababishwa na janga la korona wameruhusiwa kurejea tena katika shughuli zao. Hatua hii pia inahusu maduka makubwa, wafanyabiashara, maduka ya vitabu na nguo. Wakazi wataweza kuondoka katika nyumba zao mara 3 kwa wiki kwa nyakati maalum kulingana na maeneo ambapo makazi yao yanapatikana. Mazoezi pia yameruhusiwa kuanzia saa 11 alfajiri hadi saa 3 asubuhi. Kama Moscow ilirekodi kesi mpya 2595 za maambukizi siku ya Jumapili, hii inaonyesha kwamba idadi ya visa vipya imepungua ikilinganishwa na hapo awali ambapo zaidi ya visa vipya 6,000 vilikuwa vikithibitishwa kila siku.
Tumulike sasa siku ya kimataifa ya wazazi. Nilizungumza awali pale na mwenzangu Jacob Mbuya, lakini wazazi wanatakiwa kukumbuka wajibu wao wa malezi licha ya kuwepo jumuiya mbalimbali za kutetea watoto kwa kuwapatia malezi mema ili kutengeneza vizazi vizuri vyenye maadili. Ferdinanda Mbamila anasimulia zaidi taarifa iliyoandaliwa na Muhingo Momezi na Juma Muhammad.
Kila ifikapo Juni mosi, dunia huadhimisha siku ya wazazi ikiwa na lengo la kuheshimu wazazi wote duniani. Siku hii ni fursa kuwapongeza wazazi wote duniani katika jitihada zao za bure zisizo na kikomo mbele ya watoto na wale wote ambao daima wanaendelea kukuza uhusiano wao katika malezi.
Nafasi ya mzazi wangu kwake ni kunishauri, kunipa motivation ya kusoma na vitu kama hivyo. Kitu ambacho sitakisahau kwa mzazi wangu ni kwamba alikuwa anisupport kwa kile kitu ambacho nilikuwa nakifanya. Nakumbuka kipindi niko primary alikuwa anisupport katika michezo, sababu mwenyewe nilikuwa napenda michezo.
Namshukuru sana kwa kunisomesha tangia primary hadi O level na naendelea na mzazi pia namsifu sana kwa kunisimamia kwenye masomo yangu, tena nampongeza sana.
Mbali na pongezi kwa malezi hayo, lakini dunia inapoadhimisha siku hii, bado wazazi wengi wameonekana hawawajibiki vilivyo na kupelekea watoto wengi wa mitaani.
Migogoro ya kindoa inaleta shida sana sana sana, maanake mtoto anapokaa Anapoishi hana uhakika wa kula, wa kuvaa, wa kupata mahitaji mengine mbalimbali.
Ambayo ni siku ya mzazi, mimi nashauri tu kila mzazi anatakiwa awajibike kuwa makini kufuatia watoto wake, kwamba mtoto anapaswa kupelekwa shuleni apelekwe shuleni, ambaye anastahili kupelekwa chuoni apelekwe chuoni, kwa sababu sasa hivi tunaona kuna ongezeko la watoto mitaani wengi.
Kwa upande mwingine, lawama nyingi zimekuwa zikielekezwa kwa wazazi kushindwa kuelekeza watoto wao yanayopaswa kimaadili, huku utandawazi ukichukua nafasi kubwa kuharibu tabia njema za watoto.
Tuwakusanye wale watoto wote ambao inaonekana wanaenda mijini hapa, na baadaye tuanze kuwauliza kwamba wewe umetoka wapi na umetoka wapi, ili basi tupate background vizuri kwamba watoto wametokea hapa. Wengi watoto wametokea hapa nani Kibondo. Mwisho wa siku tuwaite wazazi wao tuweze kuwakabidhi ili kila mmoja kila mzazi atimize jukumu.
Haya, naiweka tochi kando kwa kuangazia swala hilo la siku ya kimataifa ya wazazi. Twende katika 101 live na tukiangalia swala la maambukizi ya virusi vya korona huko nchini Ufaransa. Imeelezwa kuanza kupungua huku nchi hiyo ikiendelea kuruhusu shughuli mbalimbali kuanza kufanyika kama kawaida, ikiwemo watu kutembelea fukwe nchini humo. Na nazungumza kwa njia ya Skype na Mtanzania anayeishi nchini humo, Dr. John Kalis. Dr. John, karibu sana na tuambie hali ya maambukizi ikoje sasa Ufaransa katika kipindi hiki cha kuelekea ya nyakati za joto?
Ya hapa kwa kweli imepungua sana. Ukiangalia katika nchi nzima ukitoa visiwa ambavyo ni Mayotte na visiwa ambavyo viko karibu na Brazil vyote, lakini kwa hapa Ufaransa hali ni nzuri. Ukiangalia kwenye visiwa ndo bado kidogo kuna wagonjwa wanaopatikana kule. Takwimu kwa sasa ni ndogo. Mfano kama hii wiki iliyopita ambayo tumemaliza jana, tulikuwa na asilimia 0.2.
Pengine haya, naona Skype kidogo ina matatizo, lakini tulikuwa tunazungumza John Kalis, Mtanzania ambaye anaishi Ufaransa, akijaribu kuelezea hali ya maambukizi nchini humo, na pengine atakapokuwa sawa katika mtandao tutaweza kujua nini ambacho kinaendelea, lakini naambiwa pengine yupo kwenye mtandao wa Skype hapa. Dr. John, tuambie sasa serikali inachukua juhudi gani za kuendelea kukabiliana na kutokuongezeka labda pengine kwa maambukizi hayo?
Ukiangalia tulibaki ndani kwa muda sasa hivi umekuwa miezi miwili ambapo tulikuwa ndani. Hilo la kwanza. Pili ilikuwa ni usafi. Serikali, madaktari wote tumekuwa tunafanya jitihada kulingana na wananchi waliosikia wito wa serikali. Navyoweza kukwambia wamefungua kabisa hata zile kilomita 100 ambao walikuwa wameweka. Kuanzia kesho watu wote wataanza kutembea tena. Kuanzia kesho tena watu wataanza kwenda kwenye mapumziko ya muda mfupi ya mwezi huu wa 6, wa 7 mpaka wa 8, lakini wakizingatia afya.
Haya ni Dr. John Kalisi, Mtanzania anaishi nchini Ufaransa, akijaribu angalau kutupa picha ya kile ambacho kinaendelea kuhusiana na swala la maambukizi ya virusi vya korona nchini Ufaransa. Licha ya mwewe jicho lake kuona matukio mbalimbali na kwa nyakati tofauti na kupata changamoto za hapa na pale, tochi yetu leo imemwezesha kubaini swala hili hapa.
Ndugu zangu wafanyabiashara wadogo katika eneo la Goba Uwanjani, au wenyewe mnapaita mnadani, Mwewe anawasalimu sana kwa kuendelea kuchapa kazi bila rabsha. Lakini licha ya uchapakazi huo, Mwewe ameona kuna jambo la msingi la kuwakumbusha ili msiwe kikwazo kwa watumiaji wa barabara hii ya Masana kuelekea Mbezi kupitia eneo hili. Maana mwewe anajua mpo mkiganga njaa, lakini hivi hamjui kweli umuhimu wa alama hii ya barabara? Muhusika aliyeweka hapa alilenga kuwapa tahadhari madereva kwamba katika eneo hili kuna matuta na kituo mbele. Sasa nyie kwa kukificha hivi mnamaanisha nini haswa? Hebu angalia mlivyokificha hapa. Hivi ina maana mnajijali nyie tu? Haya, mbona mwajali wapita njia hawa na madereva? Hivi ikitokea ajali katika hali hii mtapona kweli? Ndugu zangu, hili halipendezi kabisa, kwani aliyewaruhusu mfanye biashara popote hakuwaambia mvunje sheria za barabarani. Sasa mbona nyie mnajitia wazimu na kukataa kutii sheria bila shuruti? Ah, jamani, acheni hizo bana, kwani hata kama wanaosimamia miundombinu ya barabara hii wameamua kukaa kimya, lakini jicho la mwewe limeona na linawataka mchukue hatua mara moja. Kutoka eneo la Goba Mnadani jijini Dar es Salaam, ambapo kibao hiki cha alama ya barabarani kimefichwa na wajasiriamali hawa, mwewe amewaonesha, alafu huyo anaruka zake.
Mwewe anatupa nafasi ya kupata mapumziko. Hii ni Habari Clouds, endelea kukaa nasi.